Leo ni siku nzuri tena tumekutana na Bwana Yesu asifiwe sana na Bwana wabariki. Nimepata tena muda mzuri wa kuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Imani na mtu wa Mungu wa kipekee sana.
Amen.
Mimi mwenyewe naona huyu ni mtu wa Mungu wa kipekee sana. You know, Pastor, you are somehow different from other men of God, especially the way you dress.
Thank you. Yeah.
Here we know people are from Western countries, they dress differently from people in Africa.
Yeah. Yeah.
Lakini it's not the same with you. Yani very humble. Ndugu zangu, kitu ambacho nimeona kwa Pastor Imani cha kwanza ni humbleness. He is a very humble man. Mtu mpole, mtu mtulivu, mtu ambaye hana makuu, mtoto rafiki, mkubwa rafiki, mpaka ameunda kitu inaitwa Maleshi.
Yes. That's my group.
That's your group.
Yeah.
So ni kitu imenipiga sana, imenipiga sana. Alafu ukiona hela anazo, lakini bado very humble. Yaani mpaka nashindwa kuelewa. You know, kuna mambo mengine si vizuri kuyaongea, lakini tuongee kidogo hili. Hiki ni kitu kimenipiga. Yaani unaona mtu pesa anazo, anatoka Ulaya, lakini very humble.
Oh.
You know, nimewahi kuongea watu wakati mmoja nimeenda kwenye mgodi wako.
Mm.
Yeah, wakati nilipoambia kwamba nimeenda kwenye mgodi wa mchungaji, ulikuwa ni mgodi wake huyu. Kwa hiyo Pastor Imani ana migodi ya dhahabu. Mwenyewe nimefika hapo na nikaiombea migodi yake ya dhahabu na akanipa dhahabu. Unajua ulinipa dhahabu.
I remember. Where did it go?
Yes.
Where did it go?
No, I just put it in the house and it got lost.
And it got lost. Yeah, I remember he told me about that. I remember, yeah.
Akanipa kazahabu hivi kabisa, kakitu hivi, nikaja nikakaweka hapa nyumbani kakapotea.
I wish you sold it.
If I knew I should sort it.
Yeah, exactly.
Kwa hiyo Pastor Imani, ijalishi hivyo vyote alivyo navyo, ana majengo wapi Goma, ana magari ya kifahamu, limousine ile gari.
Yes. It's got to and it was M23 in Goma.
Oh, it's got with M23.
Yes, the 12 meters long the Hummer.
12 meters long Hummer.
Yes, it was taken. It got taken. I think, yes, I think it's maybe in Rwanda now.
M23 wameichukua. Oh. Now it's now in Rwanda.
Yes.
Wow.
Yeah.
Kwa hiyo ijalishi hayo yote ya Pastor Imani tunaweza tukaongea ni mengi, but this man of God is still very humble. Ijalishi kuwa na migodi ya dhahabu, ijalishi kuwa na majengo, nyumba nyingi, ijalishi kuwa na magari ya kifahari, but he is still very humble. Pastor, congratulations and may God bless you.
Thank you. Amen.
Yaani hii humbleness yako mimi wagi inanipiga sana. And most of time niwaambie wasikilizaji, ni yeye ndo ananifuataga huku nyumbani. Mimi yani, do you see how humble this man is?
Yes, it's
Yaani ni mtu tofauti sana. And hizi ndo tabia za mtu aliyekutana na Mungu. When you meet with God, something must change in your life. Kwa hiyo tumepata tena fursa leo ya kukutana naye Pastor Imani na atatupa tena shuhuda pale tulipoishia kwenye part 3. Na kweli hilo lililosema kwamba Mungu alikuahidi kwamba utafanikiwa kiroho na kimwili, by the way, that is true. That is true. Sababu naona hata mimi mwenyewe kwa macho yangu mafanikio ya kimwili yapo na ya kiroho pia yapo. Nafikiri majuzi umeona kwamba umenunua Land Cruiser sijui ngapi zinakuja.
Yes, but we buy them, but yeah.
That's still on the way coming. Kwa hiyo Pastor, God bless you too much. Sasa mchungaji, nataka turudi kwenye shuhuda yetu. Okay?
Yes, we finished that there.
Tuanzie pale ambapo ya pale tulipoishia.
Yeah.
Kwanza watu wameshukuru sana.
Amen.
Wamebarikiwa sana na shuhuda hii nzuri ambayo umeendelea kututolea hapa.
Amen. Amen. Amen.
Imewainua wengine katika imani.
Amen.
Imewafundisha watu wengi.
Amen.
Yaani imekuwa kama ni shuhuda kubwa mno.
Amen.
And I speak to one of my guys in Tanzania.
Amen.
He has a big TV. His name is Jacktan.
Amen.
He has Promova TV.
Amen.
Nilikuwa nampatia kidogo shuhuda yako. Akaniambia, no, no, pastor, I need that man. I need him. Mimi nikamwambia Jacktan, okay, then come to Congo.
Yeah.
Akaniambia, no, so hatuwezi kukutana Kigoma. Tukawa tunazungumza naye vitu kama hivyo. Kwa hiyo maybe Jacktan anaweza akakuite or anaweza akaje hapa, ila yeah, Jacktan.
All right. Yes, of course. Yeah. What was the name again? Jackton. It's currently in Dar es Salaam, right?
Yeah, he's now in Dar es Salaam.
One of the most beautiful places in the world. Dar es Salaam is a beautiful place.
Yeah, yes. Yeah, it's very beautiful.
Yeah.
So maybe anaweza akakuite, naweza nikampe contact yako akakuite.
Yes, why not? Why not? Yeah.
Na itakuwa nzuri sana sababu lengo kubwa ni watu wengi wasikie huu ushuhuda, wajue makuu na jue ukweli, ndio shida tulionayo leo.
Amen. Amen.
Asante sana Pastor, basi wacha ni kukaribishe tena.
Amen.
Karibu na uanzie tu pale. Nafikiri utulishia pale ulikuwa unazungumza kuhusu
I was talking about being reserved by God, being set apart, being a total difference with others.
kuwekwa kando na Mungu, kuwekwa kando na watu wengine ili kumtendea Mungu kazi, yaani kutengwa na watu wengine.
Na watu wengine. Yes. Amen.
And it's exactly what God is doing to you now.
Kutengwa na watu wengine. Amen.
Mungu amekutenga na watu wa Australia na anaendelea kukuweka mahali.
Amen.
Okay, please, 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 Pastor, can you just start from there?
Amen. Amen. So kuanzia tulikoishia kwa mara nyingine tena, Pastor tayari ameukaribisha kwa mara nyingine tena Genova, I welcome you na kukaribisha tena kuendeleza pale tulikoishia.
Ndio. Amen.
Siku ile tulisema kwamba safari hii tunayoongozwa na huyu Roho Mtakatifu ni safari ambapo haiwezi so it doesn't exist without the righteousness. Haiwezi kuwepo bila utakatifu.
Bila utakatifu. Yaani ni safari ambayo haiwezekani bila utakatifu.
Haiwezekani bila utakaso.
Yes.
Haiwezekani bila utakaso, haiwezekani. Na siri kidogo tu ambayo naweza kutoa ya kutumikishwa na Roho
Ndio.
inaomba Musa alitumikishwa na Mungu. Watu walikuwa ni wengi sana. Sasa kwa sababu gani Musa? Ni kwa sababu alionekana ni mtu ambaye ni mnyenyekevu zaidi ya watu wote ulimwenguni. Ili hutumiwe na Roho Mtakatifu baada ya kuitwa, inabidi huwe humble, uwe ni mtu ambaye hujioni wa thamani kuliko watu wengine.
Hapo.
Bora unaona watu wengine wana uthamani zaidi yako, na kuwapa ile fursa ya kujiona kwamba wana uthamani zaidi yako.
Amen. Amen.
For instance, una gari lakini unaacha gari nyumbani utembee kwa mguu.
Utembee kwa mguu.
Hicho ni kitu ambacho unaweza kuwa unafanya ili Roho Mtakatifu ikuone kwamba unastahili kutumikishwa na Mungu.
Amen.
Hivyo vitu ni vitu ambavyo vinamvutia Roho Takatifu.
Amen.
Mfano, una chakula, unapokuwa unafanya mafungo kwa sababu eti usaidiwe katika hitaji fulani, haiwezi kutumika. Mafungo yanayotumika ni yale ambayo una chakula, lakini unahunyima mwili wako chakula.
Amen.
Hivyo, yani hayo ndiyo mafungo, hiyo ndiyo swahumu Mungu anayohitaji.
Okay.
Swahumu ya kuambia mwili wakoje kwamba sio wewe unayeongoza, ni mimi Roho na kuongoza.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu mimi Roho na kuongoza, leo na kuongoza umbali na chakula. Hiyo ndiyo swahumu ambayo Mungu anatafuta. Sio kwamba unataka uswahumu kwa sababu unaombea jambo ambalo limeshindikana. Sio vizuri kwa Mungu. Kwa hiyo wewe mahana yako ya kufanya swahumu ni kuombea jambo ambalo limeshindikana bila swahumu.
Okay.
Kwa hiyo unataka uswahumu kwa sababu uwezeshwe ambacho umeshindwa nacho.
Umeshinda nacho.
Ni vizuri, lakini sio Mungu anachokihitaji.
Amen.
Swahumu ambayo Mungu anahitaji ni kuacha kila kitu kwa sababu ya ufalme, kumweka Mungu wa kwanza, alafu wewe unakuja.
Amen. Amen.
Kwa hiyo siku ile nikasema kwamba inabidi tuwe watakatifu.
Amen.
Unapohubiri mtu kwamba hakuna mtakatifu, unakuwa unatukosea watu wengine. Niseme tu hivi,
Amen. Amen. That's true. That's true.
kuna watu ambao wanafanya sacrifice, wanaacha chakula, hawali chakula kimejaa kwenye mafriza manyumbani, hawali si kwa sababu wasaidiwe, hapana, kwa sababu ya kutafuta huo utakatifu.
Hallelujah.
Alafu wewe kanisani usimame kwamba kati yetu hakuna mtakatifu.
Hakuna mtakatifu. Yeah. What is that? Then what are we doing?
Then tunatafuta nini?
Sasa tunatafuta nini sasa?
Tunafanya kitu gani?
Kama ukihubiri hakuna utakatifu, sasa tunalenga nini?
Tunalenga nini?
Tunataka nini sasa?
Tunataka nini?
Tumeitwa ili tuwe watu gani?
Tumeitwa ili tuwe watu gani? Nikasema kwamba huwezi kuwa mtumishi wa Mungu kwa kusoma Biblia. Hapana.
Hapana, hapana.
Tusiwe wafunzaji wa neno la Mungu au wahubiri wa neno la Mungu kwa kusoma Biblia. Hapana.
Tusubiri ule wito wa kuitwa katika ule ufunzaji, kwa sababu kweli ukiitwa utapewa cha kufundisha.
Amen. Hallelujah. Mm-hmm.
Bila Biblia, umbali na Biblia, hutoitegemea Biblia.
Mm. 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 Ndio.
Ya kufundisha ni mengi zaidi ya Biblia
Ambayo Roho Mtakatifu.
ambaye Roho Mtakatifu anakufundisha. Kwa hiyo akufundisha ni mengi zaidi ya Biblia.
Amen. Amen.
Kwa hiyo usitegemee Biblia, utegemee Roho Mtakatifu aliyeiandika hiyo Biblia.
Roho Mtakatifu hiyo Biblia ndiye anayeweza kukufunulia hiyo Biblia.
Ndiye anayeweza kufunulia, na anafunulia hiyo Biblia mtu katika ule utakatifu.
Amen. Mm. Amen.
Ina maana the relationships between a man with the Holy Spirit become strong when a man is holy.
Mm. Yaani uhusiano wa mtu aliye na Roho Mtakatifu unakuwa bora wakati ule mtu ni mtakatifu.
Bora wakati ule mtu ni mtakatifu.
Amen.
Ile kusikia kwamba tunaenda milimani kumtafuta Mungu, tunaenda milimani kumtafuta Mungu.
Mm. Mm.
Huyo Mungu unayemtafuta milimani haujamjua. Kumtafuta Mungu unamtafuta katika utakatifu, maana yeye ni mtakatifu, na hauwezi kumtafuta mlimani, maana mlimani hakuna utakatifu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Unamtafutia ndani ya moyo wako.
Ndani.
Moyo wako ukoje na Mungu?
Hallelujah. Glory to God. Glory to God.
Moyo wako ukoje na Mungu?
Mm, mm, mm.
Kwa sababu gani siendi?
Very deep.
Kwa mfano hivi nipo kama na sijaanzisha huduma bado, na nina zaidi ya miaka 2 siendi kwenye congregation za Kikristo.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Nina sababu tatu kubwa.
Mm-hmm.
Sababu ya kwanza, naogopa kugawa kutaniko za Mungu.
Amen.
Sababu ya pili, naogopa kusikiza matope
Mm-hmm. Kusikiliza mafundisho ya uongo yasiyostahili.
yasiyostahili, yasiyostahili, yasiyostahili,
That's good. That's good. Yaani unaogopa vitu vihovu kuingia masikioni mwako.
viovu kuingia masikioni mwangu. Mfano, mara ya kwanza nimejaribu kusikia
Mm.
kuna mtumishi wa Mungu anaitwa PM, sijui yuko Tanzania.
Mm-hmm. Yes. You, PM kitu kama hicho. Okay.
PM kitu kama hicho, yeah.
Mm-hmm. Alikuwa Muislamu and then akageuka kuwa Mkristo akaanzisha kanisa.
Naona ni yule hilo
Anaitwa prophet kitu kama hicho. IPM.
PM,
IPM nafikiri.
sijui high PM.
Mm-hmm.
Kuna ka video fulani tu nimeona, nikaona anaongea kuhusu Adamu na Hawa mfano.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Akisema kwamba shetani hakudanganya Adamu na Hawa, aliwaambia kweli.
Mm. Mm, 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 mm.
Umeona mfano tu natoa.
Mm, mm. Matope hayo.
Hayo ni matope.
Matope makubwa sana.
Uongo ulianzia wapi?
Tena matope ya mavi.
Hapo ndipo uongo wa shetani ulipoanzia.
Amen.
Alimwambia Eva kwamba hutakuwa kama Mungu.
Mm.
Na Eva, hilo ndilo anguko la mwanadamu.
Mm.
Kwa sababu gani Eva halianguka?
Mm.
Hakujijua kwamba yeye ni Mungu, akataka kuwa Mungu ambaye tayari yeye yupo.
That's tayari yeye ni Mungu.
Yeye tayari ni Mungu, huku anadanganywa kwamba ukila au ukifanya mahusiano na mimi, sio mahusiano ya ngono, hapana.
Mm. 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 Mm.
Tunda ni nini? Kulingana na funzo lilizofunzwa,
Mm.
tunda ni mafundisho mabaya niliyokuambia kwamba naogopa kwenda madhebuni, naogopa mafundisho mabaya, kwa sababu yale mafundisho mabaya ni tunda mbaya unakula.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Amen.
Ujue Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia, pia na imani huharibika kwa kusikia.
Kwa kusikia. Mm. That's true. That's true.
Sijui IPM akasema kwamba shetani hajamlaghai Hawa, aliwaambia ukweli.
Mm.
Hapana.
Mm. Mm. Mm.
Ndio kwa sababu nikasema usiwe mfundishaji wa Mungu kabla. Unaweza kuitwa katika wokovu, lakini sio kuitwa katika ualimu.
Mm. Mm.
Hilo ndo tujue.
That's true.
Kwa hiyo ukimwambia mtu kwamba shetani hajawadanganya, hujui ni wapi uongo ulikoanzia.
Mm. Mm.
Huo ndio ulikuwa uongo wa kwanza, kwamba watakuwa kama Mungu.
That's it. Mm.
Lakini kumbuka kwamba Adamu halikuwa tayari ni Mungu kwa sababu walitoka kwa Mungu.
Amen. Mm.
Hawa
Mm. Mm. Mm.
yule sio Mtu yani, ina maana kuna utofauti wa kuumbwa na utofauti wa to be transferred.
Okay.
To be transferred and to be created.
Yeah.
Adam and Eve have never been created.
They have been transferred.
Adamu hakuumbwa. Hawa hakuumbwa. Kilichoumbwa ni miili ambao waliovaa, na wao sio miili ile, hapana.
Amen. Amen.
Wanaishi katika miili, lakini wao sio miili ile.
Miili.
Na chimbuko la dhambi kwa siku ya leo linatoka wapi?
Yeah.
Linatoka kwa mtu kujijua kwamba yeye ni huu mwili. Kwa hiyo ndo wanasemaje? Mimi ni mwanadamu, siwezi kuishi bila dhambi. Ina maana ni mtu anaishi kulingana na the lust of the flesh, kulingana na tamaa ya mwili, kwa sababu anajijua yeye ni mwili.
Tamaa ya mwili. Yeye ni mwili.
Light as angejua kwamba yeye ni Mungu, yeye siyo mwili.
Yeye si mwili. Yeye ni Mungu.
Mwili ni nyumba tu, mwili ni nyumba, it's a covering.
Yeah, just a covering.
Mwili ni hekalu, mwili ni hekalu basi, mwili ni hekalu.
Bas, bas. Very deep.
Adamu siyo mwili, hapana. Huwezi kuingia mbinguni ukiwa wewe umeumbwa, hapana. Mbinguni sio kwa watu ambao waliumbwa, mbinguni ni kwa Mungu.
Mungu mwenyewe.
Na wewe usipokuwa Mungu huwezi kuingia mbinguni, huwezi kuingia mbinguni, inabidi huwe Mungu.
Huwezi ingia. My God, glory to God. You must be God.
Kwa sababu gani Mungu alifanya mwanadamu hawepo? Inasema kwamba mwanadamu aliumbwa kwa kumwabudu Mungu.
Mwanadamu aliumbwa kwa kumwabudu Mungu.
Mwanadamu hakuumbwa kwa kumwabudu Mungu. Ni mwili ulioumbwa kwa kumwabudu Mungu.
Kwa kumwabudu Mungu.
Ikimaanisha nini kuabudu? Mwili uliumbwa uishi kulingana na uongozi wa Roho aliye ndani yake.
Wa roho aliye ndani yako. That's true. That's true. That's true.
Hiyo ndiyo inamaanisha hivyo. Kwa hiyo huu mwili uliumbwa kwa sababu gani? Mwili uliumbwa kwa sababu Mungu alitaka to extend the supremacy, the superiority into a physical existence. Mungu alitaka kuextend his kingdom into a physical realm. And then he created the body of Adam and it lives inside the body of what that was made out of the dust. Ina maana sababu ya Mungu kuumba ni hii hapa. Siku moja akaniambia, sikukuumba mimi unipigie magoti, au sijakuumba wewe.
Mungu mwenyewe akakwambia.
Wewe siyo kiumbe, vipo viumbe, lakini wewe siyo kiumbe. Wewe ni Mungu, nimekufanya uumbe.
My God. Nimekufanya uumbe.
Uumbe, wewe ni Mungu.
So we have to create.
We have to create.
We are creators.
We are creators. We are not creatures.
My God.
Ukijijua kwamba wewe ni kiumbe, hapana, hujafika.
Wow, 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 wow.
Hujajua ukweli uko wapi, bado umepotea.
Kwa hiyo kilichoumbwa ni mwili.
Kilichoumbwa ni mwili uliotoka mavumbini, siyo Adam, siyo mwili, siyo sisi, siyo mwili sisi.
Na sisi siyo mili. Sisi siyo mwili. Sisi ni ule aliye ndani ya mwili.
Kuna mwanamke mmoja alinifuata baada ya kufundisha neno la Mungu.
My God, my God.
Nilifundisha kuhusu 666.
666.
Baada ya kufundisha 666 akanifata.
Huyo mama.
Alikuwa na watoto mapacha. Ni mke wa nabii fulani anaitwa Lieve, hivi yupo Kolwezi. Akaniambia kwamba Pastor Imani Manuel, wewe ukisimama pale kuhubiri na kuona Mungu,
Na kuona Mungu.
sikuoni wewe, namuona Mungu.
Naona Mungu ndani yako.
Ndiko huku niliyopata haya ninayokuambia sasa.
Okay, that means haya yote unayotufunulia hapa ni mambo ambayo Mungu Alikuwa akikufunulia.
Mimi sijafundishwa na mwanadamu, hakuna mchungaji ulimwenguni anaweza kusema mimi nilimfundisha yule, hayupo.
Atasema mimi ndo nilimfundisha yule, mimi ndo baba yake.
Au mimi Biblia kusema kwamba hapana, sijajifunza kutoka Biblia au kutoka kwa mchungaji. Mimi sina spiritual father. Hapana. Sina baba wa kiroho, hapana. Baba yangu wa kiroho ni Mungu. Baba yangu wa kiroho ni Mungu. Na kuna watu ambao waliwahi kuoneshwa hivyo siku moja. Tulikuwa tuna my partner akaniambia Mungu alinionyesha eti yeye ndio baba yako wa kiroho. Yupo hivi na hii ataisikia, atalaba, ataandika naye kwa kushuhudia hii. Kwa hiyo akaniambia, sikuoni wewe, namuona Mungu. Hapo hapo Roho wa Mungu akaniambia, mwambie wewe ni Mungu.
Akakwambia wewe umwambie yeye kama wewe ni Mungu.
Mwambie wewe ni Mungu. Mimi nikasema koma shetani.
Ukakemea hiyo sauti.
Nikapanda gari yangu nikarudi nyumbani. Naomba kila saa 6 za asubuhi. Nilivyoamka katika maombi ya saa 6, and then the Spirit of God started condemning me.
Oh, Roho wa Mungu akaanza kukuhukumu.
Akaanza kunihukumu. Akaniambia, ni nani mwalimu wako kama sio mimi? Na ufalme ukigawanika utaishije? Mimi ni shetani mbele yako. Nilikuambia umjibu kwamba wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Nikasema hivi, huyu ni shetani, anataka kucheza na akili yangu kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Ana akili zangu.
Nikasema huyu nitamshinda kama Yesu alivyomshinda shetani. Nikasema kwamba imeandikwa hivyo, nikasema imeandikwa, Adamu aliumbwa na Mungu, na mimi ni uzao wa Adamu, na dhambi iliingia ulimwenguni kwa sababu ya dhambi alizozifanya Adamu. Kwa hiyo mimi ni uzao wa Adamu, na kama baba aliumbwa, basi mimi niliumbwa. Unaposoma Biblia, ushauri sasa huu, unaposoma Biblia kama mtu ambaye aliumbwa, unaongea na mwili wako, na hiyo Biblia inaongea na mwili wako, na wewe unaishi kwa lust ya mwili wako, na hiyo Biblia itakuongoza kwa tamaa wa mwili wako, lakini haiongei na wewe kama wewe.
Ndio. Kwa tamaa za mwili.
Akaniambiaje? The spiritual things existed before the physical things. And everything that is physical is a copy of the spiritual.
Eti roho ilikuwepo kabla ya mwili.
Yeah.
Roho za vitu vilivyopo zilikuwepo kabla ya mwili kuja kuwepo.
And everything that is physical is a copy of the spiritual.
Na kila kitu ambacho ni cha kimwili ni kopi ya kitu kilicho cha kiroho.
The body you have, it is a copy of the original spirit within you.
Eti mwili ulio nao ni kopi ya original ambayo iko ndani yako ya kiroho. Wow, that is very.
And I got so confused.
Kwa hiyo ukachanganyikiwa.
I got so confused and I said, I was praying, standing, and I sat down.
Oh, unaomba wima, ukakaa chini, ukachukua kalamu ukaanza andika.
And I took a pen and paper and started writing. And I started writing, yeah, and when I start writing, it comes now.
Na ukaanza kuandika, ndio mambo yakaanza kububujika sasa. My God, my Lord, my God.
We started what is written. Tukaanza na yale ambayo yameandikwa. Tukaanza na yale kitabu kingine sasa kikaletwa. And we talking about, I've got that grace
Yani, that means mbinguni kuna vitabu vingine vingi zaidi ya Biblia, eh?
ndani yake. Ina maana yeye
Ndani yake. Ya ndani yake yeye Mungu.
ni kitabu, yeye ni kitabu. Yeye sio kitabu, ni vitabu.
My God. Ni vitabu vingi sana.
Vitabu na vitabu, yani yeye ni vitabu.
My God, my Lord.
Ene hichi, hii hapa, hii ni kidogo sana, hii ni ya uchanga.
This is a very deep revelation. Kwa vile vitabu vilivyopo.
Mtu hii ni ya uchanga.
Yaani hii ni msingi tu.
It talks about God existence. Hii inaongea about uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu, kusudi la Mungu, matakwa ya Mungu. Hata Mungu haikuambii ni nani. And there was a day I was asked,
My God, my Lord.
who am I?
Ukauliza Mungu mimi ni nani?
Yeye akaniambia, mimi ni nani?
Okay.
Kasema, "You are the Father." And he responded to me that it's a title. The Father is a title.
Yeah, it's a title.
He asked again, "Who am I?" Mimi ni nani?
Mungu anakuuliza kama yeye ni nani, Wewe umjibu.
Yeye ni nani? Nikasema wewe ni baba. Akaniambia baba Ni title.
Ni title. Ni cheo tu.
Ni cheo. Nikasema wewe ni roho. Akasema hata shetani ni roho na wewe ni roho.
Wow. Mungu yeye akakwambia hata shetani ni roho, hata wewe pia ni roho.
Nikasema wewe ni neno. Akasema neno ni roho na wewe ni neno.
My God. So hiyo ni conversation yako wewe na Mungu.
Mimi na Mungu.
My Jesus.
And then he stood. He said, "I am the first existence. Perfect spirit whom by existence all became to an existence."
My God, my Lord, my God.
I am the first existed perfect spirit whom by existence all became into the existence. Mimi ni roho wa kwanza mtakatifu kuwepo, na uwepo wangu ndio uliosababisha uwepo wa yote yaliyopo mazuri. Ukisema Mungu ni roho, shetani ni roho, Mungu ni roho takatifu. Hata na wewe mwana wa Mungu ukiishi kulingana na neno lake ni Roho Mtakatifu.
My God.
Sasa yeye ni Roho Takatifu wa kwanza kuwepo. Nilivyoyasikia hayo nikasema kweli kweli hichi ni kidogo sana. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo.
My God, my Lord, my Jesus.
Turudi pale tulipokuwa.
Yeah, turudi pale tulipokuwa. Sababu ya tatu ya kutokwenda kwenye congregation.
Sababu ya tatu ya kutokwenda kwenye congregation hapa hapa Goma.
Baraka.
Goma.
Ah, Goma. Okay.
Tulivyokuwa Goma. Baada ya ilivyofikia Burundi kwa njia ya kwenda Kinshasa, nilienda Goma. Sasa nilivyofika Goma, mjomba
Ya kwanza utatuambia hii story because ni ulikuwa Kinshasa kwa Pastor Kabundi Walesa.
Kabundi Walesa. Exactly.
Ukahudumu huko, ukatoka Kinshasa kwa Kabundi Walesa, ukawa Goma, Goma ukawa Bujumbura, Bujumbura.
Yaani nimetoka kwanza Ulaya, nikaenda Bujumbura.
Aha, umetoka Ulaya ukaenda Bujumbura.
Ehe. Baada ya Bujumbura nikaenda Goma.
Ukaenda Goma.
Aha. Nilivyofika Goma kwa mjomba yangu, kwa mjomba yake na partner wangu. Nilivyofika Goma alikuwa ni mchungaji wa kanisa.
Ndio.
Nikawa nahudhuria lile kusanyiko.
Ndio.
Akaniambia kwamba inabidi ufanye semina. Wewe unalijua neno la Mungu. Inabidi ufanye semina.
Ufanye semina.
Nikafanya semina ya kuhusu utakatifu ya siku 5.
Semina ya utakatifu 5 days.
Nilivyokuwa Goma naelekea Kinshasa kumuona mtumishi Kabundi Walesa. Akaniambia huko Kinshasa unaenda. Sisi tumewahi kuishi. Maisha ni magumu sana. Huwezi kwenda huko bila kuacha biashara hapa ambavyo vitakusaidia huko.
Huko Kinshasa.
Nikasema ni kweli. Nikasema sasa biashara gani? Kuna basi ambazo zinaenda Kampala.
Pale Goma.
Nikamwambia acha basi ninunue basi la 30,000 nikuachie hapa wewe, liwe linaenda Kampala, labda itanisaidia. Akasema hapana, basi uwanja huu hapa nakupa ujenge, ufungue kama like a No, just like a supermarket.
Like a hotel? Like a supermarket? Okay, sawa sawa.
Ufungue supermarket. Nikaanza ujenzi.
Okay.
Nilivyokuwa nafanya ujenzi na nawapa semina na huku wanajenga. Baada ya hiyo nilivyomaliza kufanya hii semina na huku tunajenga gorofa, tukamaliza ya kwanza tunamwaga dali ili tuweke gorofa sasa.
Gorofa ya pili.
Nimefunza kuhusu utakatifu. Mchungaji akanigeuka kwamba hakuna mwanadamu mtakatifu.
My God, my God.
Anaitwa Pastor Kabongo. Ana kanisa Goma, Nzambe Malamu hii hapa, kanisa ya chini ya Nzambe Malamu kuterea Kakatindi. Mchungaji akanigeuka kwamba hakuna mtakatifu.
Hakuna mwanadamu mtakatifu.
Mtakatifu.
My God, why?
Nimemwambia wewe ni mchungaji. Akasema hapo hivyo tuna wachungaji wengine. Wote wapo upande wake.
Wow.
Na wote ni watu wana mvi, mi mwenyewe ndio mtoto kwao. Wakanipa andiko katika kitabu cha Yohana wa kwanza. Eti na tukisema hatuna dhambi tunamdanganya.
Tunajidanganya wenyewe.
Biblia inaongea kuhusu watu watatu. Nikamwambia mjomba, wachungaji. Biblia inaongea kuhusu watu watatu. Biblia inaongea kuhusu watu wasioamini.